Hello guys, hello my people, hope mko poa, pia mimi niko poa and nashukuru Mungu kwa hiyo. Nashukuru Mungu pia sababu yenu kwa kuwa mko salama guys, sababu sio kawaida na hatuichukuliangi ikiwa kawaida, sababu ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu guys. And now guys, mi niko hapa na nikiwa nimeshtuka sana sababu now we can see God working na tunaona Mungu akichimbua hadi ndani. Tumeona Senior Dave wakati amemeet na Pastor Nancy mwenye tunajua pia kama pastor mzuri and a very powerful pastor mwenye anatumikia Mungu kwa kweli na roho, na pia pastor mwenye tunajua amepitia mengi, na tunasemanga kupitia mengi kuna kutianga pia nguvu, sababu tunajua yale yote Pastor Nancy ameweza kupitia, lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu yake ya kupitia ao yote, tukifuatilia kutoka kwa watoto wake, kutoka kwa Bwana, na sasa ndiye huyu. And so guys, I'm so happy kuona chenye kilikuwa kiko ndani ya Senior Dave, not only depression guys, sababu tumeona pia Senior Dave alikuwa anatembea na maspiriti fulani zilikuwa zinamfuata. So the way we have been saying that venye Senior Dave anafanya sio yeye, ni kama kuna kitu kinamuongoza na chenye kinamuongoza hatujui kwa nini kinamuelekeza kufanya vyenye alikuwa anafanya, sababu tunakumbuka after Senior Dave kuokolewa alikuja akakanywa na Fredia akaambiwa aache kwenda peke yake mahali, na tukamuona akienda peke yake hadi akaenda kulala kwa kichaka. Mm? I think guys you can remember that tu, akifuatilia je, akaenda kulala kwa kichaka, akaenda kulala kwa choo, na tukaulizana ni kwa nini Senior Dave amefikiria kwenda kulala kwa choo. Do you know guys, kulala kwa choo haikuangi ikileta picha mzuri. Kulala kwa choo hiyo sio picha mzuri, na hadi kulala kwa room na choo imefunguliwa, watu wakuwe very much careful, sababu haikuangi ni picha mzuri. And now guys, tumeona that Senior Dave kuna chenye kilikuwa kinamuongoza, sababu tumeona tu akiwa amekaa pale amefaint mara moja. Na guys, kitu ingine, DCI Frederick is a very true friend of Senior Dave, sababu anasema anaelewa Senior Dave vizuri sana, na venye amemwangalia ameona Senior Dave aendi kulingana na venye alikuwa anaenda there before, amechange mambo mingi sana, na akiangalia anaona ni kama kuna kitu kinamuongoza, na hapo ndipo amesema acha akuwe na meeting yeye na Pastor Nancy, na meeting yake amesema anataka kwanza hao watu waombewe sana sana, ameinsist sana anataka Senior Dave aweze kuombewa, and immediately vyenye Pastor Nancy ameanza kutaja mambo na Mungu, tumeona Senior Dave amefaint. Senior Dave amefaint sababu ile nguvu yenye iko ndani ya Pastor Nancy na ile nguvu yenye ilikuwa ndani ya Senior Dave yenye ilikuwa inampelekesha venye tulikuwa tunaona azingesikizana, sababu hii ni nguvu ya giza na hii nayo ni mwangaza, na sasa zimekutana ha? So badala ya kupigana hii imeisha nguvu, na ndio maana tumeona Senior Dave amefaint, na after kuombewa tumeona kuna spirit inaongea ikiwa ndani yake, na chenye nilikuwa natamani Pastor Nancy aweze kuuliza ni nani ako ndani ya Senior Dave, sababu hizo mapepo pia huwa zinajibu. So venye tu imesema nimetoka na nitarudi, ndivyo angeweza kuuliza we ni nani, ndio tuweze kujua ni nani anatumika akiwa ni nani alikuwa anatumika akiwa ndani ya Senior Dave. And guys, another way nitasema, unaona hii spirit ya Senior Dave, me according to me, tukiangalia pale penye walikuja sasa kuanza kugombana na Anita Dave, Anita Dave anatoka, wanaingia kwa Pastor Joshua, ile maneno yenye waliongea wakasema, oh, Anita amekuwa akinitesa, oh, Anita amekuwa akitaka kunidunga na kisu. Hizo story, hapo ndipo hiyo spirit ilianzia. Hapo ndipo hizo maspirit zenye tunaona zikiwasumbua zilianzia. And I would beg, sababu tumesikia Pastor Nancy akimwambia that kuachwa na bibi si kukufiwa ama nini, anaweza rudi, na hatujui ni nini kina drive Anita Dave. Hiyo nayo sitawahi acha kusema, although sometimes mnanisikia niko pande hii, sometimes tuko pande hii, tunaendanga na kulingana vyenye mambo inakuja na hatuwezi simama na pande moja. So kunaonekana pia venye tu Senior Dave amekuwa na hii spirit yenye iko ndani yake ilikuwa inamdrive. There is also another spirit in Anita Dave, ndio ina drive Anita Dave na ndio inaweka Anita Dave hii chuki yote ako nayo kwa Senior Dave. So Anita Dave pia kama anaweza ombewa, niko sure akirudi normal hatakuwa anajua ni nini alikuwa anasema. So guys, the same way I'm saying that Anita Dave akiombewa pia niko sure akirudi to a normal sense ataweza kujua ni nini kilikuwa kinamdrive.
Mm? Na kama Senior Dave amekuwa na hiyo kitu ndani yake ikimdrive, na tumemwona venye amekuwa mtulivu, isipokuwa kufanya tu vyenye anataka, alikuwa mtulivu. Je, Anita Dave mwenye tunaona chuki yake tu iko kwa Senior Dave. Chuki ya Anita hata iko kwa mtu mwingine, iko kwa Senior Dave. Na hata kama tunasema hii chuki yote iko ndani ya Anita ni sababu ya Wambo, pia kuna something, kuna another spirit iko ndani ya Anita. Mm? Na si hiyo kitu nilisema hadi there before. Kuna spirit pia iko ndani ya Anita na niko sure hao watu wakiombewa watarudiana vizuri sana. Mm? Anita akiombewa atarudiana vizuri sana. And guys, mi nasemanga if you do talk to Pastor Joshua, jaribu kuuliza Pastor Joshua nilimwambia nini. Na hiyo kitu I'm waiting for it sababu najua itakuja kufanyika. So guys, tuzidi kuombea hawa watu. Furaha yetu si wakati wameachana, na kama tu venye Pastor Nancy amesema watu huachana even 20 years na wanakuja kurudiana. Kuachana si kusema mmeachana forever. Hiyo ya kuachana ati unakuwa ukumbuki mtu nimeiona na our generation, lakini watu unakutanga mmeweza kuachana na mtakaa miaka na mrudi murudiane. Wengine wanakaa even 10 years na wanakuja kurudiana. Unaenda unaolewa, unaenda unaoa, lakini kumbe wako ni yule tu mwenye uliacha. Mm? Hakuna kitu utawahi fanya cha maana sababu yule wako bado hayuko. So guys, watu hurudiana na venye tu tunasikia watu wakisema ama venye tu Pastor Nancy amesema, wawili ambao wamewahi pendana, Mm? Ambao wamewahi pendana usiwaingililie sana, na si ati tunaingililia Anita wala hatujakuwa tukiingililia Senior Dave na tujaegemea pande moja, sababu we know these people they have been fighting a very spiritual war, a very tough war, na tunajua, me I'm sure Pastor Nancy kama atapata time, Pastor Joshua hatujui kwa nini alijiondoa, kama atapata time Anita pia aweze kuombewa, these people can come back together, sababu there is a spirit yenye iko hapo katikati inawasumbua, na kama ya Senior Dave imeweza kujulikana, hata ya Anita, mm? Cha kuokoa Anita kitakuja tu, siku yake ya kumuokoa itakuja tu. Mimi sitawahi believe until nione Anita Dave akiombewa. Hiyo nayo nimesema, until nione Anita Dave akiombewa, hiyo ndio ile siku yenye nitakuja kuamini hakuna kitu inamdrive, ni yeye tu. Lakini kama hajaombewa, mimi nitasimama na there is a spirit which is trying to fight these people. Mm? Na ni sababu hawa ni watu wenye wako kwa social media na tunajua wamekuwa wakipigana vita na akina nani. Mm. So guys, tuzidi kuwaombea. Pastor Nancy, thank you so much. Pastor DCI Frederick, thank you so much. Umesimama na Senior Dave, umesimama na J, na tunajua everything will be okay sababu tunakuaminia. Thank you so much. God bless you. God protect that team. Tunawapenda sana tena zaidi. Bye.